Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ndugu zangu, naomba mnisikilize kwa umakini sana. Nikisema mnisikilize kwa umakini sana, namaanisha mtege masikio na mnielewe. Japokuwa nimeona comment, mimi sijibu comment za YouTube, lakini nimeziona comment, kuna wadau wanatoa pole, kuna wadau wengine wanaongea vitu ambavyo have make sense. Unajua sisi ni vijana. Mimi ni kijana mwenzenu, na sasa hivi watu wengi sana ambao tunajenga ni vijana, watu wengi ambao tunafanya maendeleo ni vijana. Maisha yamebadilika sana. Kwa hiyo tunatakiwa tusanuane. Mimi ninapoonyesha vitu kama hivi sionyeshi kwa niaba kwamba labda natafuta sifa au labda namcholesha huyu mtu mwenye nyumba yake, no. Kwa sababu pia before ya kufanya hichi ninachokifanya nilimuomba nikamwambia tutoe elimu kwa watu. Umenielewa? Wewe umefanywa kitu kibaya na kuna vijana wenzetu ambao wanapambana wako nje kama wewe na wanafanya kazi. Kwa hiyo tutoe elimu na wenyewe nao wasije yakawakuta. Akanipa go ahead nifanye hiki ambacho ninachokifanya, kwa maana ya kwamba nimrekebishie nyumba yake, niitoe kwenye mfumo mgumu na niiweke kwenye mfumo ambao utakaokuwa unaeleweka. Sasa point yangu ni nini? Point yangu kwanza nianze kuelezea. Wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa kwamba nilikuta hii nyumba ni nyumba ya mdada ambaye yuko Uarabuni anajitafuta, na alimpa kazi, naweza kusema alimpa kazi ya usimamizi mzee wake, lakini tusimlaumu sana, huenda ikawa kwamba mipango ya mzee wake yeye na target yake ndio hapa ambapo ilipofikia. Tulikuta nyumba ikiwa kama unavyoona haina mkanda wa chini, kwa maana ya hiyo bimu ya chini haipo. Na kitu chingine ambacho nimekuwa nimeboreka sana au nimeumizwa sana na hii nyumba ni kwamba haina, nitakuonyesha kitu fulani hivi hapa hivi. Ukiangalia hii baraza, umeona hii baraza hii? Hii ndio baraza ya mbele. Yaani ilivyoungwa, jamani mafundi hawa watu ambao wako nje hela hawaokoti, hawachumi kwenye mti, wanapata shida sana huko. Mimi naelewa, mimi na wadau wangu wapo nje, najua wanachokifanya. Ukiangalia pale ishatoa crack. Unajua kwa nini imetoa crack? Kwa sababu hii aina hii baraza na tofali ya baraza na tofali ya hizi kwenye nyumba hazina connection, yani hazijaungwa. Umenielewa? Kaungia tu ukutani. Sasa mafundi, mbona hivi ni vitu ambavyo sio vya kupeana elimu jamani, kwamba yani wewe mpaka leo hii fundi unajenga nyumba kama hii, vitu kama hivyo hapo unashindwa kuvinani. Hizi ni dhambi, unajua. Watu wanaumia, watu wanateseka, walali huko wanafanya kazi. Wewe huko at least anakutumia hela, lakini mwisho wa siku unaenda kulala na mkeo huko jioni. Kuna watu hizo nafasi hawana, wake zao hawaoni wala wanaume zao hawaoni, wanawatumikia Waarabu, wanawatumikia wazungu tu, wakiamini kwamba kuna kesho watakuja watafly na familia zao. Alafu mwisho wa siku wewe unakuwa unafanya jambo ambalo la kumkwaza. Angalia vitu kama vile. Ili sio jambo la kumlaumu mzee ambaye ameachiwa maagizo ya kusimamia hii nyumba, kwa sababu hata kama ningekuwa mimi sijui masuala ya ujenzi, ningeruhusu tu liende. Hivi ni vitu vya fundi, inabidi tumlaumu fundi, sababu vitu vingine ni vya kiufundi. Mtu anayesimamia ujenzi hawezi kuelewa vitu kama hivi. Kwa hiyo hii haina maisha. Hii haina maisha kabisa, na hichi kibaraza lazima tukitamwagika. Umenielewa? Kwa hiyo nyumba ina mambo mengi sana ambayo yani mimi binafsi naumizwa, yani naumia, naona da vitu gani vimefanyika. Madirisha tuliyakuta madogo, nadhani nilitoa information, nilichora. Hapa kwenye beam tushachelewa, kwenye huu mkanda wa chini tushachelewa, kwa maana ya kwamba no way out. Inabidi tuendelee nao tu hivyo hivyo, isipokuwa baadaye baada ya miaka inavyozidi kwenda kuna crack ambazo zitakuwa zinajitokeza. Madirisha tushabomoa, nilichora tutoe kozi mbili, lakini tumeshauriana na timu yangu tumeona tutoe kozi moja, kwa sababu kwanza mazingira ya hii nyumba si rafiki sana kuweka dirisha likiwa chini. Si rafiki sana dirisha likiwa chini. Kwa hiyo tukashauriana tukaona tuache hii kozi moja, tutoe tu kozi moja. Kwa hiyo tumetoa kozi moja, tumepata dirisha fulani ambalo ni refu na ni standard. Na kwenye huu ukuta wa ambao ulikuwa unatenganisha sitting room pamoja na store, tumeshaubomoa. Tumeshaubomoa kwa sababu seble ilikuwa kama unavyoona, sebe ina futi 8. Yaani sasa sijui uliona wapi kuna sitting room ambayo ina futi 8 jamani. Hata kama mtu hujui ujenzi, hata kama mtu hujawahi kujenga, lakini hakuna sitting room ambayo ina futi 8. Hamnaga. Yaani chumba hicho chenye futi 8 hamna. Sasa hii sitting room unaona kutoka pale Eti mpaka pale. Pale si zinakaa sofa tu la watu wawili. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani na chenyewe haki make sense. Kwa hiyo mimi nikabomoa ule ukuta, ile store tumeiua. Na hata store yenyewe pia iko kimakosa. Uwezi store ikawa kule afu jiko likawa huku. Yaani maana yake kwamba utoke jikoni alafu uende store kule. Jiko na store mara nyingi ni vitu ambavyo vinakuwa pamoja. Kwa hiyo ukuta tushaubomoa na tumeacha hii bimu inabembea. Sasa hapa mashaka na wasiwasi ni kwamba aliyefunga huu mkanda, je, alisuka? Kwa hiyo pia tunafanya namna ya kuweza ikiwezekana tukitoe hiki chote ili walau tupate kitu ambacho cha uhakika kuliko kukaa na mashaka. Na target ilikuwa ni kutoa pia na ukuta huu ili walau sitting room iweze kuanzia huku kwenye corridor, yani ili lote liwe open. Na hapa kwa wadau ambao nilionyesha video hii ya before, hapa palikuwa kuna ukuta ambao ulikuwa unatenganisha corridor na ile kitchen kwa maana ya jiko. Lakini ukuta huu tumeutoa ili tupate open kitchen, walau nyumba iwe ya kisasa. Sasa tunaenda kuimodify inakuwa ya kisasa. Kwa hiyo tumevunja ule ukuta ili tupate open kitchen. Umeona bwana? Kwa hiyo harakati ndio hizo zinaendelea. Na huku chooni nilitoa information kidogo video ya before kwamba kuna vitu na venyewe navyo vilifanyika vya hovyo. Mimi naweza kusema vya hovyo. Ni vya hovyo sana. Kulikuwa kuna master mbili, ambayo chumba cha kwanza cha master kilikuwa hiki na chumba kingine cha master kilikuwa hiki huku, ambao vilikuwa vina vivyo vidogo kama choo cha mtoto yani. Hata mtoto mwenyewe hawezi kuenea. Kwa hiyo kitu cha ajabu ambacho kilichofanyika mwanzo, nadhani mnaelewa, hapa palikuwa na ukuta ambao ule ukuta, kile chumba cha kule choo chake ndio kilikuwa dirisha lake linapumulia kwenye choo hiki, alafu ndio kinatoa huku. Sasa kimsingi hakunaga dirisha ambalo linapumua kwa dirisha mwenzie. Kwa hiyo tumebomoa ukuta, tushabomoa ukuta, tumepata choo at least kikubwa kwa sasa hivi, mtu anaweza akafanya jambo lake lolote. Alafu hapa kwenye hii master ya huku, kwenye mlango wa master ya huku, maana yake tutaufunga. Kwa hiyo huku hakutakuwa na master. Huku hakutakuwa na master, kitakuwa ni single room tu peke yake. Ukuta huu tutauziba. Kwa hiyo master itakuwa ni ile kule tu ambayo dirisha lake litakuwa ni lile pale. Na sasa hivi kinachofuata ni kwamba huku hamna kifusi. Sijui hata walijengaje, hawakujaza kifusi. Kifusi hakuna, ndio maana unaona kuna mishimo, hawakujaza kifusi. Kwa hiyo ili kumuondolea maumivu mteja wangu ambaye kwa sasa hivi nyumba dhamana nimepewa mimi, hichi kifusi ambacho tumebomoa tutakisambaza humu, alafu tuanze kuchimba shimo la choo. Tutachimba shimo la choo ili shimo la choo tutachimba hapo hivi at least iliweze kupata, tupate kifusi ule mchanga unatoka kwenye, sababu huku Chanika ardhi yake sio ya mfinyanzi, udongo wake sio wa mfinyanzi, ni mchanga mtupu. Kwa ule mchanga ambao tutautoa kwenye shimo la choo ndio tuje tuumwage humu, ili kwa sababu kuagiza gari la kifusi ni laki na nusu, laki na 40. Kwa hiyo tuepushe zile gharama nyingine ambazo huenda tunamkwamisha. Lakini tutaangalia kama vitatosha. Kama havitotosha maana yake tutaita tena gari, lakini tutakuwa tumepunguza ile kasi kidogo ya gharama. Na shimo la choo kimsingi kabisa lingetakiwa liwe huko nyuma, lakini kwa sababu nyuma hakuna nafasi ya kutosha, kwa hiyo tutachimba pale pale mbele. Na shimo ambalo tunamchimbia ni hivi vishimo vya kisasa ambavyo havijai. Kwa hiyo inachukua space ndogo, lakini baadaye tutalifikia lile shimo hata kwa paving, kwa nini, yani halitaonekana. Ndio uzuri wa vile vishimo. Kwa hata likiwa mbele pia it's okay, kwa maana baadaye maisha yanavyoenda unaweza ukalifikia, yani lisiwepo, yani shimo lipo lakini ukaweka paving, ukafanya chochote juu, watu wakafanya movement nyingine, lakini chini kuna shimo. Kwa hiyo wadau wangu, mimi nitoe tu lai, niwaeleze haya sio mambo hayafurahishi kwa kifupi, yanaumiza, yanatesa, kwa sababu watu wanapambana, wanakaa watu miaka miwili, wanakaa miaka mitatu, mtu anajichanga milioni zake 20, milioni zake 15, alafu anampa ndugu ama rafiki au jamaa, alafu anamfanyia vitu vya hovyo. Kwa hiyo sio vitu vya kubeza, sio vitu vya kuweza kucheka, wala mimi sichekeshi, wala sifanyi hivi kwa kutafuta kiki au trending au nipate tu ili mradi labda views au nini. Mimi nafanya hivi ili niwasanue nyinyi wadau wangu muweze kufanyiwa vitu ambavyo vita make sense. Na walau wewe ambaye unaipata hii video kwa sasa hivi, nadhani utakuwa unajifunza vitu vingi sana. Kufanya kazi na ndugu ni vizuri kwa sababu ni ndugu yako, lakini ni mtihani pia kwa sababu you'll never know nini atakufanyia kwenye ujenzi wako. Kwa hiyo tujitahidi Hakikisha makampuni yako mengi, sio mimi tu. Mimi sisemi kwamba mimi ni mbora sana, lakini amini usiniamini, kufanya kazi na kampuni ni raha sana. Unakuwa na amani, unakuwa na imani na kitu ambacho, kwa sababu kwanza utajenga ukiwa na ramani ambayo nyumba yako unaiona kuanzia floor plan mpaka ile tunasema body structure, yani muonekano wa nyumba yako, na inavyokuwa na makubaliano mtakayokuwa mmekubaliana ndivyo nyumba itakavyokuwa. Kwa hiyo hakikisha unafanya kazi na kampuni ama mtu ambaye anajua masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo mimi hapa leo nimekuja kwa sababu mifumo ya umeme pia ya humu ndani iko random sana, haieleweki. Kwa hiyo hapa leo tutachora, nadhani huu ndio utakuwa ukuta wa mbele, ukuta wa TV. Kwa hiyo leo hapa tumekuja pia kwa lengo la kuchora ile sehemu za bomba kama ambavyo walivyofanya wao, umeona hizi. Lakini hii mifumo kama tutaiacha basi ni michache, lakini mingi sana itakuwa tunaiondoa. Tutaotesha mifumo yetu ya umeme na tutawaonyesha namna ambavyo tutakavyokuwa tumechora. Kwa mfano ukuta huu wa TV, switch inakaa wapi, main switch inakaa wapi, kwa sababu vitu ambavyo vimewekwa humu ndani ni very local, yani ni vitu vya kishamba sana, ni vitu vya kizamani mno. Kwa hiyo wadau wangu, mimi nipigie simu kwa simu namba 0659 87 77 56. Anytime unahitaji swala lolote kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, ni cheki. Sisi tuna kampuni ambayo iko registered kabisa na BRELA, na ukituhitaji na headquarters zetu zipo Mbezi Malamba Mawili. Kwa hiyo wewe ambaye unaishi nje ya nchi, wewe ambaye unaishi ughaibuni, wewe ambaye unaishi nchi yoyote ile tofauti na Tanzania, una fursa ya kufanya kazi na sisi. Sisi tutaibeba dhamana ya nyumba yako. Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, kama nilivyoeleza kwamba hii nyumba ni tumepewa dhamana sisi team Mr. House Building Solution, na sasa hivi nipo na fundi ambaye yeye yupo kwenye kitengo cha umeme. Lakini kabla sijaenda huko nilikuwa nakuonesha huu msingi uone hii baraza, sio kule juu tu, sio kwa maana ya kule juu tu yani kaeka tofali ambapo hajaishona tunaweza kusema kiufundi. Hata huku chini pia tofali alolaza kwenye hii baraza, yani hajashona, kaiweka tu, yani kaiconnect tu, kaiweka tu hivi ukutani basi. Kiufundi jamani haipo hivi. Mimi sitaki kutoa elimu kwenye hili kwa sababu mafundi wengi wanaelewa, ila huyu tu ni fundi, naweza kusema ni fundi fulani ambaye sio fundi yani huwezi kusema fundi kajenga. Sasa tuje kwa fundi ambaye yupo kwenye team Mr. House Building Solution. Yeye atoe information yake kuhusiana na masuala mazima ya umeme kwa sababu tuna timu ya kutosha. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa na experience na mambo mengi, japokuwa idea nakuwa nazo. Kwa hiyo mtu wa umeme yeye atajieleza ni kitu gani ambacho hakifai kwenye nyumba hii, ni kitu gani kinatoka. Bwana ndugu yangu, tunaanzia hapa ambapo ndio sehemu taa inatakiwa, taa za sitting room hapa ziwashwe. Hili eneo nalionaje kwenye hii switch ya sitting room? Je, litaendelea kuwepo au litatoka?
Hili eneo kama unavyoelezea ndugu, hili eneo liko sahihi katika mwonekano, lakini upande mwingine aliko na usahihi kutokana alipoweka hapa, aliposeti fundi mwenzangu aliyepita wa awamu ya kwanza kaseti square box ya single ya switch kwa ajili ya kuwashia taa, ila ni eneo la kuvunja, tunatoa tunaondoa ili tuweke tena mifumo mingine, kutokana hapa kashaharibu, hajaweka sawa kama inavyoeleweka,
Kwa maana ya hichi kidude kwanza kipo ndani. Kwa hiyo plaster ikija maana yake hichi kitakuwa
kiko ndani ya plasta.
Okay. Alafu pia hakitakiwi kiwe single kwa sababu hapa ndo kuna taa za kutosha za sitting room, kuna feni, kuna nini.
Zitaongezeka kama square box kama mbili hapa, jumla zitakuwa tatu, kwa ajili ya kimoja kitakuwa kwa ajili ya taa, kimoja kitakuwa kwa ajili ya regulator feni, kingine kitakuwa kwa ajili ya DP switch.
Kwa sasa kwa nini yeye aliweka kimoja hapo labda?
Naye ni utaalamu wake na maono yake, huwezi kumuelezea, lakini kwa maono yake ambayo alikuwa amedesign, siwezi jua alikuwa amemaanisha nini.
Tuachane na hapo twende.
Hapa ni sitting room.
Kwa hapa ni sitting room na huu ukuta haukuwepo ndugu yangu. Huo ukuta wa sitting room mimi ndo nimefanya uwepo baada ya kuvunja ukuta. Kwa hiyo tupe information kuhusiana na huu ukuta wa sitting room utaufanyaje?
Hapa tutatindua, ni sehemu ya mbele ya kukaa TV.
Showcase.
Tutaweka hapa ili eneo ni sehemu ya TV. Hapa tutatindua, tutaseti square box zetu hapa kwa ajili ya soketi, kwa ajili ya socket ya antena, mambo ya DSTV. Hili ni eneo la TV ile la mbele ile. Ehe.
Kwa hiyo
Endelea mwanangu.
hili ni eneo la TV la sitting room ambalo bado halijafanyiwa kitu chochote hapa mbele hapa, halina hata muonekano wowote wa kuseti vifaa vyetu vinavyohitajika, ambalo ni square box za double na square box za single kwa ajili ya antena HD, yani maana yake yani HD. Square box ya single ni maana ya HD. Lakini hapa kutakuwa na bomba kubwa kwa ajili ya kupitisha waya za HD, HDMI kwa ajili ya TV kama unavyoona hili eneo.
Sawa, kwenye sitting room kunakuwa kuna zile switch ambazo za kuchajia na nini.
Hili eneo litakuwa na socket ya double ambayo itakuwa ni moja. Alafu na eneo hili hapa na lenyewe litakuwa na socket ya kuchajia vile vile, na yenyewe ni ya double itakuwa. Kwa hiyo jumla hapa
Na shauri na pale iwepo pia.
na hapa moja, hapa tutaongezea moja ambayo itakuwa ni ya tatu. Kwa hiyo kutakuwa na socket tatu za kuchajia simu maeneo haya ya sitting room.
Sawa. Sawa, tuje jikoni sasa, ambayo ni kwa sasa hivi ni open kitchen. Mwanzo haikuwa open kitchen.
Hapa ni jikoni.
Hii nani, hii ni box ya main switch, si ndio?
Hii ni main switch.
Iko sawa?
Hii haipo sawa, tutaitoa, tutaidesign na upya.
Ah, okay.
Ila hili eneo litakuwa na switch taa.
Kwenye hichi kikwapa hicho.
Switch taa, kutakuwa na switch.
Ah.
Hili eneo tutaweka junction box hapa ambayo ndo tutafungia switch baadaye kwa ajili ya taa hapa jikoni.
Ah. Sawa. Na jikoni kwenye majiko kwenye
Na hapa jikoni patakuwa na socket ya freeze. Socket la friji kwa ajili ya matumizi ya friji.
Kwa hiyo hapo kutakuwa kuna friji hapo ukuta huo.
Hapa kutakuwa na friji ukuta huu na socket yake itakuwa maeneo haya hapa.
Na ukuta huu hapa?
Huu ukuta huu hapa ni ukuta kwa ajili ya mambo ya jiko. Kwa ajili ya jiko.
Okay.
Socket zitakuwa mazingira ya haya hapa. Eneo hili hapa socket kuka, kutakuwa na socket kwa ajili ya blender nini na mambo mengine na kadhalika.
Sawa, jikoni tumetoka, tuko koridoni. Hii ni korido ambayo na yenyewe nayo itakuwa ina taa na nini, kwa tupe information.
Hii ni corridor. Eneo hili hapa tutachimbia square box. Eneo hili hapa tutachimbia square box ya single kwa ajili ya kuwasha taa hapa kwenye corridor. Kutakuwa na box mbili. Box ya kwanza itakuwa hapa, akiwasha hapa anakuja kuzimia eneo hili hapa. Kutakuwa na box nyingine hapa kwa ajili ya kuzimia taa anapotoka upande wa vyumbani huku. Ehe. Kwa hiyo kutakuwa na two way switch tuseme ya kuwashia juu hapa kwenye kivaranda.
Okay.
Yeah.
Na tukianza na chumba hiki?
Hiki chumba hiki hapa ni mlangoni tunaingia. Hapa kutakuwa na switch yetu tena, tutachimbia box.
Kwenye kona hapo.
Kwenye kona eneo hii tutachimbia box ya kuwasha taa ya chumba. Ila kutakuwa na box mbili, sio moja, box mbili. Ambayo moja itakuwa ya switch, moja itakuwa ya regulator kwa ajili ya feni.
Sawa, chumba hiki huku
Na hapa na penyewe patakuwa na switch, tutachimbia switch. Tutachimbia switch.
naiona, lakini ipo hiyo hapo tayari.
Ni switch ipo lakini tutaitoa, tutaidesign na upya.
Ah.
Ehe.
Naona na hii hapa ni switch yake ya ku.
Hii hapa ni socket. Tutaitoa, tutaiweka na upya. Ni socket.
Kwa nini unasema unazitoa utaziweka upya? Ni kwa sababu gani?
Zimekosewa kuwekwa, yani zimesetiwa mfumo ambao sio mzuri.
Ovyo. Ah, okay. Haya, tuliruka hapa, kuna sehemu tuliruka ambapo ni chooni. Hii ni public toilet, yeah.
Hapa ni public toilet. Hapa kutakuwa na switch. Unapoingia kutakuwa na switch ya kuwasha toilet public. Ehe. Kitu kama hicho.
Twende sasa kwenye master huku, ambazo huku mwanzo master zilikuwa mbili, lakini tumeiua master moja, kwa hiyo tutakuwa tuna master moja, na master hiyo huko huku unapoelekea ndio itakuwa ni master.
Hapa kutakuwa na switch. Unapoingia tu utakutana na kitu cha switch, box ya switch hapa tutachimbia. Alafu pia kutakuwa ni two way switch, bedding room. Switch ya bedding room itakuwa huku maeneo ya huku upande wa huku.
Ukisema bedding room maana yake ni kwamba ukiwa uko kitandani hauna sababu ya kwenda kwenye kuja huku, unaazimia hapa hapa, si ndio?
Ehe. Hakuna sababu tena unazimia unazimia hapa hapa ukiwa Huku kwenye kutakuwa na mfumo wa chaji, kutakuwa na mfumo wa IC kuzima taa na mfumo wa feni.
Ambapo hapo pia kutakuwa kuna mfumo wa chaji, kuzima taa yani. Okay. Haya, kwenye master yake huku.
Huku kwenye master yake kutakuwa hapa na switch ya kuingilia, alafu pia vile vile kutakuwa na heater na mfumo wa heater, maji moto yani, mfumo wa heater, ndio kitu kama hicho.
Okay, kuna heater pia. Ndugu zangu, nadhani mmemuelewa fundi ambaye yupo kwenye kampuni, fundi wa kampuni hii akijieleza kuhusiana na masuala mazima, akitoa information kuhusiana na masuala mazima ya umeme. Lengo ni kuiokoa hii nyumba iwe na muonekano wa tofauti, iwe na muonekano ambao tofauti na tulivyoukuta. Mimi nikiwa kama CEO wa Mr. House Building Solution, niwakumbushe wadau wangu kwamba tuhakikishe tunafanya vitu ambavyo vina make sense, vitu ambavyo vinaridhisha kwenye mazingira ya utafutaji na ya kuishi. Mtu anapokupa dhamana yake, jitahidi uitendee haki, uitendee haki vile ambavyo mlivyokubaliana. Namba zetu za simu ni 0659877756. Naitwa Mr. House Decoration. Mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.